Yeah. Whoa, yo, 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 yo. Bless me, bless me. Obongo, bless me. Bless me, bless me. Obongo, bless me. Bless me. Obongo, bless me. Bless me, bless me. Obongo, bless me. Oh, yo. Apandra ebuolo richo ng'enye chunya. Osiko mane buta. Awuotho awuotha kajuoke e piny ka. To laktare runda. Aseywak aywaka abedo bera to onge gima konya. Awuok e mon badonje kong'o. Manjaga dwa nega. To seche moko richo maka malich. Agombo mana neko. Richo pong'o denda. Omiyo aywagi nyaka lago bong'o yawa. Obongo bless me. Bless me, bless me. Obongo bless me. Bless me. Obongo bless me. Bless me, bless me. Obongo bless me. Oh yo. Abet piny aywak kosa chung' malo acham ng'wech ka jajuok maido. Paro pong'o wiya malichu. Agana gana kaka sigana. Pile pile ka Nyasaye arundra runda e piny ka namanyo tongolo. Athagra athaga gi ngima mabende. Adong'o tangalale. Aum mama, aum baba, aum mama, aum rauma. Piny otamo wang'a nyakalaga. Ye ibedi de chama tuomoga yawa. Obongo bless me. Bless me, bless me. Obongo bless me. Bless me. Obongo bless me. Bless me, bless me. Obongo bless me. Oh yo, oh yo. Ah. Yele wololo yele mama yelele wololo yelele wo. Ya. Ya. Wo yo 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 yo. Bless me, bless me. Bless me, bless me. Bless me, bless me. Bless me, bless me.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Makadem huyo umemsikia hapa kwenye kamba 8 kwenye nyatiti, alikuwa anacheza chombo hicho, nyimbo ambayo kidogo imemwingia kweli, namuona alipotea, alikuwa hayupo hapa studio. Karibu Makadem kwenye studio za QTV.
Asante.
Naam. Nimewauliza watazamaji wakuulize kipi wanataka kukuuliza leo, wamekuona hapa studio, na mmoja tayari ameshatoa swali lake, ameshawasilisha swali. Nitakuja kwenye swali lake baada ya muda si mrefu, lakini kwanza tuzungumze. Aha, kwa nini nyatiti? Kipi kilichokufanya uamue nyatiti na wala sio chombo chingine?
Na chombo chingine cha kuna nyatiti, niko na hii kalimba, niko na kalimba pia iko hapa.
Una hicho chingine? Aha.
Kwa Kiswahili tunaita mdube.
Naam.
Niko na acoustic guitar, alafu niko na chombo chingine chenye hata wanamuziki wenyewe hawafikiri ni chombo, sauti.
Aha. Aha. Sauti. Sawa sawa. Kipi kilikufanya ukaanza kucheza nyatiti?
Ni kwa sababu ya mapenzi ya muziki. Unajua muziki mara nyingi sisi kwa Kiingereza tunasema muziki si kazi. Muziki ni jambo ambalo unafanya kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya ni kama vile umeitwa, calling kwa Kiingereza tunasema it's a career.
Kwa kupenda.
Si kitu ambacho unafanya kwa sababu ya malipo tu, unafanya kwa mapenzi, unafanya kwa sababu unataka Kudumisha kitu fulani. Sasa kama mimi kama Mkenya nataka kudumisha nini? Nataka kufundisha ulimwengu nini? Nataka kuonyesha nini? Ona. Sasa vitu kama vile ndio vinakufanya unaanza kujitazama, kutazama mazingira yako, alafu unaamua kwamba napenda. Alafu pia nilivyokuwa mimi nilikuwa nasikiza sana muziki ya watu kama Ogwang Okoth ambao walikuwa ni wachezaji bora sana wa nyatiti. Yeah.
Naam. Umepiga nyatiti kwa muda gani?
Si mrefu kama miaka miwili.
Miwili tu.
Bado mwanafunzi.
Siamini hilo lakini.
Lakini nimeisikiza kwa miaka mingi. Nimeisikiza sana. Hii nimepiga kuliko nyatiti. Lakini pia kwa sababu ya kusikiza sana watu wanavyoicheza, ikanitia motisha kutaka kuicheza.
Naam. Tusalie kidogo kwenye nyatiti kabla kwenda kwenye hii mbira. Kwanza kwenye hii nyatiti, vipi mtu anaweza kupata hiyo sauti? Unakitengeza vipi chombo? Unakaza wapi? Unalegeza wapi? Ndipo mtu apate kusikia ile sauti unayoitaka wakati unacheza.
Kama yule aliyonifunza Nyagweno, yeye anaikaza tu kwa masikio, anasikiza, manake yeye amejifunza kitamaduni. Kama hata wale wachezaji benga, wale wa vijijini, hasa wale Wajaluo, mara nyingi hawatumii ala fulani kusikiza zile sauti, manake kila aina ina sauti yake tofauti, kwa hivyo lazima uipate. Wao unakuta kwamba jinsi walivyojifunza walikulia vile vile, wakaijulia. Sasa anacheza kama hivi, anajua hapo yuko sawa, akifanya hivi anajua hiyo bado, ataendelea hivyo akicheza cheza hadi aipime. Lakini mtu kama mimi ambaye unafanya vitu kileo, nina kifaa fulani ambayo naifunga hapa kama ile ya kutumia kwa gitaa, kwa sababu najua kila uzi hapa ina mlio wake. Sasa kile kifaa kama kinatumika kwenye gitaa pia, unajua watu wanapoona hiki ala wanadhani kwamba ni tofauti na keyboard ama na gitaa. Milio ni ile ile, sauti ni ile yenye hii nayo ni yenye iko kwa keyboard yenye iko so. Kwa hivyo ukishajua hii nyuzi ina mlio gani katika ile keyboard ama katika ile ala ya kusawazisha, sasa unaiweka hapo alafu unaicheza hii unapata. Sasa mimi yule alipokuwa akinifunza, alipomaliza nikachukua ile ala, nikawa napiga moja nalinganisha, napiga nikajua kumbe hii namba hii ni fulani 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 fulani, nikajua okay. Kwa hivyo sasa mimi nikataka kuzisawazisha na zilinganisha na hizi herufi kwenye ala ya kusawazisha.
Aha. Naam. Kawaida kwenye vyombo vya muziki huwa tuna meno fulani, idadi ya meno fulani, kwa mfano do re mi fa so, do re mi fa sol la ti do. Kwenye nyatiti ni meno mangapi?
Zipo zote, manake huwezi kuwa unapiga kama hazipo. Yeah, zipo. Ila unajua kwenye ala kuna vile unaweza zitafuta, lakini huwa hata nyuzi za gitaa hazijatengenezwa hivyo eti ukipiga hivi ati ni do re mi fa so.
Kwa hivyo ni aha. Naam.
Lakini zipo.
Zipo.
Mwenyewe ukiwa mchezaji utajua ziko wapi ili uzitafute.
Ikiwa nataka kuanza kujifunza nyatiti naanzia wapi?
Unatafuta mkufunzi, mtu ambaye atakufundisha. Aswa mimi kama kuna mtu ambaye angependa kujifunza, ni heri utafute wale ambao walijifunza kitamaduni kabisa, wanaipiga kitamaduni, uanze na kuijua kitamaduni. Ndio sasa ukitaka kugeuza ufanye vile unavyotaka, lakini usianze na mambo mageni, anza na ile asili kabisa. Alafu kama wewe unavyoona kama vijana wengi ambao wamezaliwa mijini, haswa kama Nairobi, wana tayari midundo ya nje sana ama midundo iliyochanganyika. Aidha na midundo ya nje kabisa ama amechanganyika na midundo ya Kiafrika ya nje pia ambayo si ya Kenya na ya nje. Sasa ni bora jifunze ile ufundisho na mtu ambaye anaijua kiasili, kwa sababu unapoenda kuipiga tayari utakuwa wewe unaipiga kivyako kileo. Unaona?
Naam.
Sasa kuna wakufunzi kama pale Kenya National Theatre wako wengi wazee kama kina Nyagweno wako hapo. Kuna wengi hata unaweza enda kijijini kama ule msichana ule wa Japani. Yeye alienda hapo National Theatre akatoka hapa akaenda Ujerumani ndani vijijini huko akapata mwingine.
Sawa sawa. Tunaomba kibao kimoja
Kwa hii
kabla tujaingia kwenye chingine.
kibao hichi kina video na nimeitengeneza Ulaya, kinaitwa Mganga Mkuu. Kibao hichi kwanza nilitunga ili kujaribu kuonyesha vijana wa leo kwamba si ala ndio inafanya mziki uwe na mtindo fulani. Ala inatumika unavyotaka. Unaweza tumia nyatiti kucheza mtindo wote kutegemea ujuzi wako wa kucheza.
Naam.
Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe, my way, ogalo way. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe. Mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga, mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga. If I say you come in front to dance with me, and I tell you to sing oh after me. If I say you stop to dance, stop and clap your hands, clap, clap. You my zombie, oh. Let me see you on the floor. Do the jiggle with the lava going down, down, round, and put a woman on the front. Let me see you right behind. I shake that body, bang it, bro. Take a step to the front. Put your hands in the air, wind that body, bang it, bro. Move a step to the front. Put your hands in the air, wind that body, bang it. My way, oh God, away. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe, my way, oh God away. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe. Mimi ndo mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga, mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga. If I say you go and jump, you have to jump. Anything I say go be, oh, you have to do. If I say you have to kiss, you kiss the bride, 'cause you are my zombie, oh. Let me see you winky winky, let me see you smiling, let me see you think. Put the one in the front, put the woman on front, and I see you bang with my way, oh God away. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe, my way, oh God away. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe. Mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga, mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga. Cheka sasa. Cheka. Cheka sasa. Cheka sasa. Cheka. Cheka sasa. Mimi nina, mimi nina, mimi nina wanga wanga, mimi nina, mimi nina, mimi nina wanga wanga, mimi nina, mimi nina, mimi nina wanga wanga, mimi nina, mimi nina, mimi nina wanga. My way. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe, my way. Gor Mahia nyamutimbe, nyam nyam nyamutimbe. Mimi ni mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga, mimi ndo mganga mkuu, mganga mkuu, mimi nina roga roga, mimi nina wanga wanga.
Naam, leo umekuja hapa studioni una chombo chingine. Naomba sasa tuhamie hichi chombo chingine.
Hicho chombo kingine hicho kinaitwa mdube kwa Kiswahili.
Ehe, naam. Mhm.
Mdube si ala ya Wajaluo hii, hii ni ya Wateso.
Aha. Aha. Mm.
Wateso ndio wanacheza hii.
Mhm.
Maarufu tunaita kalimba hii.
Mhm.
Wewe nimesikia ukiita mbira.
Mbira, wanaita mbira Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia.
Mbira Zimbabwe sasa, alafu yao wameiongezea wameifinika hivi ili kupaza ile sauti.
Mm. Mhm. Naam.
Lakini ni hiyo hiyo tu, haina tofauti.
Mhm.
Maana yake niko nayo haswa hiyo mbira.
Mhm. Naam. Tueleze zaidi, kipi kilichokufanya uamue kuhamia kwenye chombo hichi?
Kuna rafiki yangu anaitwa Marcus Kamau.
Aha.
Marcus Kamau ni Marcus Hankins ambaye ni Mwamerika.
Mhm.
Ameishi hapa zaidi ya miaka 30. Marcus Kamau ambaye ndio huyo huyo Marcus Hankins ambaye ni Mwamerika.
Mhm.
Marcus Kamau ni mwanamuziki Mkenya. Yaani yeye, unajua wanamuziki lazima uwe na maisha mawili.
Mhm.
Sasa Marcus Kamau ni mwanamuziki.
Mhm.
Mwenyewe ni mzungu lakini anaitwa Marcus Kamau.
Mhm.
Sasa kuna wakati nilikuwa naenda Busara Festival, akaja tukawa kuna mambo yetu ya biashara, tukaelewana niletee vyombo vya ala nifanye nazo mazoezi pale kwangu.
Mhm.
Sasa alipovichukua vile vyombo baada ya siku kutoka Busara Sauti za Busara akawa ameisahau. Sasa mimi kwa vile nilipokuwa nakuwa nilikuwa nazisikiza, nikaichukua nikaijaribu, nikakuta mbona naiweza.
Mm.
Sasa siku moja nikaenda nikamwambia, akasema kama waicheza basi wewe baki nayo. Sababu mimi wanaiweka tu ukutani.
Mm.
Unaona yeye alinunua, haikununuliwa hapa hii.
Mm.
Ilifanya nunuliwa Amerika, hiyo unaiona hapa Washington.
Mm.
Kinachoshangaza ni kwamba wanaozitengeneza huku Kenya wanazitengeneza kitalii. Kwa hivyo wanavyotengeneza hata si chombo cha muziki. Wao wanatengeneza zipo, lakini zile za uongo.
Naam, sijapata kukiona sokoni kwa mfano.
Maanake watalii wengi huinunua kina uwezi hata kuicheza, maanake waliozitengeneza pia hata hawaelewi kwamba ni ala, hawajui jinsi ya kutengeneza mdube inatengenezwa vipi. Kwa hivyo wao huitengeneza tu ili mtalii akija anunue aweke kwenye ukuta.
Mhm.
Kwa hivyo ni ngumu sana kuipata Kenya.
Sasa ya mziki tofauti yake ni ipi? Kile ambacho ni kitakuwa tutakuwa tunakia
Maanake haifuati kanuni za jinsi ala kama hii inavyotengenezwa.
ya mziki inavyokuwa. Aha. Naam. Haya, tungependa kusikia.
Kusikia. Anapenda sana kuongea kuhusu amani, maanake hapa Afrika haswa Kenya huwa unaona kuna ile misukosuko ya kikabila, uhasama mdogo mdogo hapa na pale unaoletwa na njaa.
Mm. Mm.
Sasa pale mimi huwa kama msanii napenda sana kuangazia sana umuhimu wa kuishi, kutangamana na mambo kama hayo.
Mm. Kwa amani.
Weyo! Weyo, yo, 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 yo. Hey, hey, yeah, hey, hey. No kelele mama kelele. Eno wololo mama wololo wo, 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 wo. We want to live in peace. We don't want to go to war. We want to live in harmony. No kelele mama kelele. Eno wololo mama wololo wo, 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 wo. But together we have to stand. Divided we shall fall. Let us make love not war. No kelele mama kelele. Eno wololo mama wololo wo, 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 wo. In Africa miziki haimbiki hata iwe ya kuomboleza. Mungu kakuumba umwabudu, imani ni kupendana, riziki haishikiki, mara iwe patapotea, shughuli huenda kwa amani. Siasa si vita, ni demokrasia. Siasa si vita, ni demokrasia. My dear brother, sister, neighbor, we no be enemy, not at all, like ignorance, disease and poverty. No kelele mama kelele. And no wololo mama wololo wo, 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 wo. Now is the time to put our house in order. Sectarian tribalism away. Let us build it together as one. No kelele mama kelele. Eno wololo mama wololo wo, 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 wo. In Africa miziki haiimbiki hata iwe ya kuomboleza. Mungu kakuumba umwabudu, imani ni kupendana, riziki haishikiki, mara iwe patapotea, shughuli huenda kwa amani. Siasa si vita, ni demokrasia. Siasa si vita, ni demokrasia.
You better get up, stand up, Africa. Stand up for the right things. You better get up, stand up, Kenya. Stand up for the right things. You better get up, stand up, Africa. Stand up for the right things. Oyo, oyo. Unapenda kona, mambo zako kona kona. Unapenda kimya, vitu vyako kimya kimya. Unapenda kando, tabia yako kando kando. Oyo, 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 oyo.
Naam, nasikia sauti ya mwanaharakati ukinapoimba kwa kutumia kalimba.
Nyimbo nyingi zenye nimepiga na hii, niko na nyingine pia, huwa mara nyingi huwa nimeimba tu nyimbo za hamasisho.
Aha.
Maanake mimi mara nyingi naimba kuhusu ukweli katika mapenzi ama naimba kuhusu siasa, napenda sana maneno. Maanake mimi nadhani ningefaa niwe mwalimu.
Ni karibu nikuulize, kisha unafundisha, wewe ni mwalimu.
Ningefaa niwe mwalimu.
Lakini hufundishi mziki.
Sifundishi muziki.
Aha.
Mimi napiga tu. Napenda kupiga muziki.
Unapiga tu?
Napenda sana. Ni kama kuna kitu ambacho napenda mimi mwenyewe ni muziki. Mimi naweza sikiza muziki zangu mchana wote masaa 24.
Mpaka sasa unajipa muziki, unalipa kwa mtazamo wako?
Muziki unalipa.
Aha.
Kama kuna kazi na hela hapo ulimwenguni, hapa Kenya ni muziki. Ni jinsi ya kufanya biashara ya muziki ndio inayoshinda wanamuziki. Maanake sisi wanamuziki wengi tunaenda katika muziki kwa kuwa wasanii. Kama mimi nilivyoanza. Unapenda tu kuimba, unataka watu wakuone, unafanyia wasichana, sijui nini nini, unajua mambo kama hayo kuonekana. Ni kama mtu ambaye anacheza mpira. Unajua leo upenda kusema yuora nena, nishemeji nione, yani chenga chenga ile ionekane. Walikuwa tuangalii kuhusu malipo. Lakini sasa siku hizi unajikuta kwamba wewe kazi yako kama ni muziki tu, utalipaje mambo ambayo yanahitaji ulipe, kama vile una nyumba unafaa kulipa, una nguo unataka kununua, una mahitaji. Kwa hivyo utalipa na nini na wewe unafanya muziki peke yake. Sasa katika ile harakati ya kuwa unacheza muziki, wewe ni msanii, wewe ni mtunzi, alafu tena mfanyi biashara, ile ndio inashinda wanamuziki. Sasa watu wengi hufikiria muziki hailipi. Hailipi vipi na muziki iko kila mahali? Mtu ana simu ni muziki. Ndani ya nyumba ni muziki, kanisani ni muziki, kwa redio, TV, kila mahali ni, kuna mahali hamna muziki.
Mziki hakuna
Hata kwa matanga kwenyewe kuna muziki.
unahitaji.
Yes. Watu walikuwa wanalia wanapigiwa muziki wanasahau kulia kwanza. Kwa hivyo muziki kwa kila mahali kuonyesha kwamba kama ina mauzo, ina nini? Ina mapato. Ni ile biashara, jinsi ya kufanya ile biashara ndio inashinda wasanii. Sasa ile ndio tunafasi kama wasanii tujifunze kwamba muziki ni biashara, na kama unavyofanya biashara lazima uwe na akiba, lazima uwe na mambo mengi, sio tu. Unanielewa?
Naam, ujumbe mzito huo kutoka kwa Makadem almaarufu Hanglaman, yuko naye nasi hapa studioni leo kwenye Ana kwa Ana. Ameweza kucheza chombo cha kalimba, ameweza pia kucheza nyatiti na pia ameimba. Basi muda wetu umetupa kisogo, lakini anakuchezea kibao chake cha mwisho kupitia kalimba, nawe basi utaweza kumsikiliza kabla ya kuanza rasmi wikendi yako. Kwa heri.
Mano koro wadwa pako jaduong' manonyuolo nyithinde, jaduong' tiyo rie tiende tie dero, jaduong' pako kod omwake. Jaduong' wacho ni nyithindo manonyuolo insurance mage oluongo gi ni pay as you earn. Shake your body down. Miela, miela, miela. Miela, miela, miela. Miela, miela, miela. Miela, miela, miela. Shake, shake. Shake, shake. Shake your body down.
Jaduong' onyuolo rude dongo pako mwake, nyako gi wuoyi ochako joge, wuod jakwath neno baro buge, sikulu maseno e od jorieko, to nyako bende opengo somo sombe, dhiang' be disembo to dong' gi nyuome, to nyako kelo mwandu to dong' gi mose, sigalagala, sigalagala, yawa sigalagala, sigalagala, eh! Shake your body down. Miela, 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 miela. Shake, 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 shake your body down. Nyawawa. Nyaka pakra kendo nyaka sungra bende. To nyaka pakra nyaka sungra awuod jalego. Mama nyatira neno nyuolo jangoma.